Bwana Yesu asifiwe sana, dada zangu, kaka zangu. Kwa majina ninaitwa Clarant Sumaili na pia nimeamua kutoa jina langu kwa sababu siogopi mwanadamu yoyote. Atakayeweza kusikiliza ushauri wangu, basi ataweza kuona mafanikio makubwa katika maisha yake. Kwa siku ya leo nimeweza kuchukua muda wangu huu kwa kuweza kuwaletea ujumbe ya kwamba dada zangu, kaka zangu, naomba tubadilike. Tubadilike kwa maana hali ambayo tunaishi nayo hapa Ulaya, Australia, Kanada, Marekani na Europe ama Europe. Hali ambayo tunaishi nayo sisi Wakongomani sio hali nzuri. Nitakwenda kugusia pointi moja katika mavazi. Mivalio ambayo tunaiona kwa wanaume na kwa wanawake sio tena mivalio ya kutuonesha kama sisi ni Wabembe. Ina maana mivalio ambayo tunaiona sasa hiyo ambayo tunaiona kwa sasa hivi ni mivalio ya kututambulisha kwamba sisi ni wakaaji wa pale. Ina maana hatuna tena ukabila wetu wa Kibembe. Ina maana ukabila wetu tena umegeuka kuwa ukabila wa ile nchi ya ugeni. Ila jambo la msingi nawaomba kwamba tuheshimu mila na desturi yetu. Katika mila na desturi ya Ubembe ama ya Kikongo, mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, nitaanza mtoto wa kike. Mtoto wa kike hauruhusiwi kuvaa nguo ambayo inaacha magoti wazi. Hauruhusiwi kuvaa nguo ama kuvaa nguo ya chini iache magoti nje, ama uvae nguo iache tumbo nje, hauruhusiwi. Lakini kwa siku ya leo tunaona watu wanavaa nguo zile za kuacha magoti nje. Pali ya magoti inakuwa tena nini? Hii ndo wanasema kwa Kibembe, kwa hali yetu ya Kibembe tunaita bieta. Bieta binabakia nje. Yani nguo inakuwa fupi fupi fupi. Tena cha ajabu, nguo inapokuwa fupi tena inakuwa inabana sana kumwili. Ina maana hadi nguo ambayo anavaa ndani inaonekana nje. Asa ni kuambia kwamba mila na desturi ya Kibembe hairuhusu, haistahili kabisa. Japokuwa wazazi wetu wanashindwa kutushauria, lakini niwaambie ukweli, mila na desturi ya Ubembe hairuhusu mwanamke kuvaa mavazi ya kuacha magoti nje ama kuacha tumbo nje ama mgongo nje ama kifua nje kwa wanaume, ama kuvaa masuruali wanawake, masuruali hapana, hairuhusiwi. Muwe mnaangalia jinsi gani mama zenu anavaa, kwa maana mtoto anafuata mvalio wa mama yake. Mtoto anafuata mvalio wa mama yake. Kama mama yako anavaa masuruali, na wewe anza vaa masuruali. Kama mama yako anavaa kitenge, wewe vaa kitenge. Kama mama yako anavaa aje, wengine vaa aje, hivyo hivyo. Asanteni sana wanawake. Wanaume nawaomba pia mnisikilize kwa makini. Wanaume, mila na desturi za Ubembe haziruhusu kijana kutiatia nywele kichwani kama vile chizi. Kijana kusukwa katika mila ya Kibembe hairuhusiwi. Kusukasuka nywele mwanaume kwa Ubembe hairuhusiwi. Ama kubadilisha badilisha rangi za nywele kwa Ubembe hairuhusiwi.
Kubadilisha rangi za nywele kwa Ubembe haziruhusiwi, au kunyoanyoa nywele staili ambazo hazistahili kwa hali ya Ubembe hairuhusiwi. Angalia jinsi gani baba yako anatia nywele kichwani. Uwe unaangalia kwanza baba yako ananyoa nywele zake aje, kwa maana wao ndio wanajua mila na desturi za Ubembe. Wanashindwa kutushauria ndio, lakini tuwe tuna kopi kwa baba zetu. Pia mivalio, vijana tunavaa mivalio ya hovyo sana, mivalio ya kuigaiga, mivalio ya kuiga watu ambao hawaeleweki duniani. Unakuja kuiga mvalio wa Drake, wa DaBaby, wa huyu Offset, Diamond, mivalio unakuja kuiga mivalio ya kijinga tu. Pahali kuiga mvalio ambao baba yako anavaa, wewe unaiga mvalio wa kijinga. Leo hii tunaona mwanaume anavaa kapitula ama suruali ambayo inaacha mavodo nje. Suruali inabaki, yani inashuka chini sana, mavodo yote yanabaki nje. Ina maana anatumia kapitula, suruali ya ndani, kapitula ya ndani. Sasa ndugu zangu, mila na desturi ya Kibembe hairuhusu. Tukienda hata kwa Ukristo, Ukristo pia hauruhusu, lakini mimi nakuambia kwamba mila na desturi ya Kibembe hairuhusu madebedesha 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 kwa mila ya Kibembe hairuhusu. Tuvae mivalio mzuri, angalia babako anavyovaa, angalia jinsi babako anavyovaa. Kama babako anavaa debedesha, ni halali pia, kwa maana babako hawezi kushauria uache debedesha na yeye naye anavaa debedesha. Asanteni sana ndugu zangu, nawapenda sana, nawapenda sana tena sana, na Mungu awabariki sana.